Naam, nikawa na tafakari tu kuhusu kuweza kujuza hili. Naam, unajua katika nchi yetu ya Kenya mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kuna mmoja ambaye ni Bwana Linturi ambaye amewekwa ndani, amekuwa kizuizini, amespend the second night pale. Na labda mmoja atauliza, kuna watu wanaongea maneno mengi nimeona kwenye mtandao na nikapata kujua kwamba maybe wengine wetu hatuelewi hate speech ni ipi. Naam, unapoangalia kwenye hate speech ni neno lolote ambalo utasema na lionekane ni kana kwamba lina set one community against the other. Umesema kitu ambacho nikichunguza Mandala umeongea, umesema oh, kwa hivyo unaongea kuhusu watu wa kabila fulani against watu wa kabila lingine fulani. Ukisema chochote ambacho kinaweza kuwa elezeka kama hata kama labda hukumaanisha hivyo ama ulimaanisha hivyo, but ikiweza kueleweka hivyo then utachukuliwa hatua. Nikifika mahali labda utoke kule, kuna watu tuma jumbe, wengine wanatuma jumbe ambazo si nzuri. Mtu anatuma jumbe anatusi mtangazaji, anaamua kunitusi tu, hiyo amenitusi mimi. Kwa hivyo hajatusi kabila langu, amenitusi mimi. Kwa hivyo ukiandika, sijasema uandike, lakini ukiandika unanitusi, hiyo sio hate speech. Hiyo either labda mimi nikuchukulia hatua kimimi, lakini sio twende pale tuseme oh, kuna mtu ameongea hate speech kwa kabila letu, kwa hivyo achukuliwe hatua. Hamna. Ukiongea kinyume nami, ukinitusi mimi, naweza nikakuchukulia hatua kibinafsi kivyangu. Kwa hivyo kwako wewe ambao uko pale, kuna mtu ambaye labda amesema jambo ambalo ni kinyume nawe, hiyo afaa uchukue hatua kivyako. Lakini pia kuna ile ambayo mtu ameongea na akasema watu wa kabila la kina Victor wanakuanga hivi na anaongea vibaya. Kabila la kina tutumie mfano wa nani? Mfano wa Monica, maana ndiye anakuja. Kabila la kina Monica kama wanakuanga hivi na hivi. Kwa hivyo ukisema hivyo una set kabila hiyo, ama ukisema hili kabila tukilipata tutawashughulikia. Now you see, hiyo ni hate speech kwa sababu una set kabila moja against the other. Lakini hayo mengine ambayo unasema, ndipo sababu unapata kuna mtu labda amesema jambo fulani na hajachukuliwa hatua, unashindwa mbona huyu alisema hivi na hajachukuliwa hatua. Kumbe unapata labda huyu yake hajachukuliwa ni kama anaongea kuhusu community fulani ama kabila fulani, lakini huyu yake inaongelewa kuhusu community fulani ama kabila fulani. Kwa hivyo nataka kujifunza kudifferentiate, ndiposa usije ukafika mahali ukarusha tu vidole unasema huyu amesema hivi, kumbe hajasema, kumbe hiyo yake ni tofauti. Kwa hivyo anyway, ingaje pia unaweza fika mahali mara nyingi inabadilishwa, anasema huyu alikuwa anaongea against wanaume, wanaume wote wanasimama, anasema hapana, huyu ako against wanaume. Kwa hivyo tunaweka wanaume kama kigroup, kwa hivyo tunaanza kumshtaki kwa sababu anaongea juu ya wanaume, ama ameongea against wa mama, amedharau wa mama. Kwa hivyo tunashtaki yeye si kwa sababu ya hate speech ya ki community, lakini tunasema huyu anaongea against kina mama, lakini hiyo haijawekwa kama hate speech. Hiyo sasa is a different case. Kwa hivyo wale ambao wamewekwa pale kuhakikisha kwamba hate speech haisemwi hawashughuliki na hiyo. Hiyo sasa ni anapelekwa kwenye mahakama kitofauti, anashtakiwa kitofauti. Kwa hivyo ilikuwa basi uelewi, natumai basi umeelewa. Kwa hivyo pote pale ulipo nasema hivyo ndio uweze kujiepusha. Na haswa mwaka huu ambao ni wa uchaguzi, jiepushe sana na maneno yatakayoleta chuki baina ya kabila moja au community moja na nyingine. Kwa hivyo please, hata kama umezoea, jana nilikujuza kwamba hata kama umezoea kuropokwa maneno ya kuleta hate ya chuki ya kabila fulani, please. Unajua nilikuwa kwa petrol station jana pahali fulani, na nilipokuwa mimi ndio nafuata pale, jamaa kaja pale, I don't know walikuwa na business gani, akawa anaongea, kuna service provider mmoja na walikuwa na business, yeye hakuwa ananunua mafuta, lakini alikuwa ameosha magari kitu fulani, so walikuwa kuna deal fulani walikuwa nayo. So akiongea huyu mwingine akianza kuhesabu pesa, bado anaongea, mwingine rafiki yake akawa ako pale, na akiwa pale huyu jamaa akaanza anaongea na huyu na akaanza kuongea na huyu mwingine kabila yake, akaanza kuongea lugha ya mama ya kwake. Na alipoongea huyu mwenye alikuwa ni kama service provider hapa akakuwa offended, anashindwa, mnaongea nini? Mnanisengenya? What are you talking about? Tunafanya biashara na wewe alafu unaongea na mwingine hapa. Ni deals gani mnafanya? Mnataka kuniibia? You see? Anaongea, anaona hii hapana. Kwa nini mnasema yenye mnatibu hamtaki nisikie? That's why unajua Kiswahili na unaongea lugha ya kwako na niko na wewe na tunaongea na wewe. Kwa nini? Akakuwa offended. Karibu ikuwe ni vita. Kitu kidogo tu lakini karibu ikuwe ni vita. Kwa hivyo pia ikiwezekana ukiwa katikati ya watu, miongoni mwa watu, avoid kutumia mko watatu. Wawili ni kabila moja, hao wengine si kabila la kwako. Avoid kutumia language ambayo hawaelewi. Nafikiri itakusaidia. Avoid kutumia, tumia tu lugha ya taifa ama lugha ambayo mnaweza elewana nyote, itakuwa vema. Lakini ukianza kuongea hivi mtu anafikiria kwani huyu ananisema nini?
Kwa hivyo tusifike hapo. Ingaje si vema, ni vizuri tujivunie lugha zetu, sikatazi kutu, lakini hata kuna wakati fulani sheria ilipitishwa, ukiwa kwenye ofisi usitumie lugha ya mama. Lakini ilipendekezwa, lakini bado haikutiliwa uzito vile, haikufuatiliwa. Kwa hivyo popote pale ulipo ni vema tu tujizoeshe, itatusaidia, na haswa mwaka huu. Unajua hata baada ya mwaka huu ukijizoesha utakuwa ushazoea, itakuwa vema zaidi. Ni tabia nzuri, au sio? Unless kama hujui lugha nyingine, ni lugha mama unajua tu, basi unaeleweka, wewe unaeleweka. Lakini mwenye anajua ileta kasheshe, vurugu zilikuwa jamaa anasema hapana, ulikuwa unasema nini, unanisengenya, mnanipangia nini wewe na huyu, mbona tunafanya biashara na wewe unaongea Jamaa akasema hapana, karibu mmoja sijui alikula slap ama ilipitia tu karibu. Haya, that is how things are. Kwa hivyo unapotamka tamko lolote, wewe mwanasiasa, unajua jana nikawa natizama tu vile wale ambao walipitia machungu ya post election vile walikuwa wanaelezea hali ilivyokuwa. Binti mmoja akaelezea vile alipatana na mavijana ambao si wa kabila lake, walimsalimia na hakusikia. Ili confirm kwamba si wa kabila lao, wakaongea lugha wakimwongelesha hakujibu kwa sababu hakuelewa. Na kwa sababu hakuelewa aligongwa, akapoteza fahamu kidogo. Akiamka hivi anapata alinajisiwa na gang of men, ajui ni wangapi, na out of it akapata ujauzito. Anasema alichukia mpaka huyo mtoto, na mtoto hajakosea, machungu tu. Najaribu kuelezea ndio upate kufeel. Kwa hivyo usije ukafika mahali ukachukia mwingine, hujui yule atakayeumizwa ni nani. Anaweza kuwa ni dadako, anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni mtoto wako, anaweza kuwa ni, kwa hivyo hataki kuwa hivyo, God forbid isifanyike hivyo. Lakini wacha from the word go, tusio watu wa kueneza maneno ya chuki. Tusio watu wa kueneza maneno ya chuki. Kando na wewe kujipata pabaya, unaweza ukaleta tatizo kubwa sana kwa taifa letu la Kenya. Popote pale ulipo, tuwe watu wa uzalendo, tupende taifa letu na tusonge mbele kwa pamoja. Chuki haitatusaidia kivyo vyote vile. Kuongea maneno matamshi ambayo yanaumiza kabila lingine, eneo lingine, community nyingine, haitakusaidia chochote. In fact, itaumiza taifa letu sana. Kwa hivyo avoid maneno kama hayo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.